Kukaribisha tena katika kipindi chetu kingine cha Darasa na Dr. Faraja, na leo nimekuja kumalizia mada ambayo tulianza kuhusu kulala usingizi wa afya. Tunafahamu, nafikiri umeangalia video yetu ya nyuma, pia tumeongea kuhusu muda wa kulala ni muhimu sana, lakini unaweza ukawa una muda wote wa kulala, unaweza ukawa umejipangia ratiba vizuri, umepanga kwamba mimi nitakuwa naamka saa 12, kwa hiyo unajua saa 5 labda au saa 4 usiku utakuwa umeshaenda kulala, lakini kuna vitu vingine ambavyo labda hujavifanya, kwa hiyo bado usingizi wako unakosa kuwa na quality nzuri. Kwa hiyo hata performance yako, ule utendaji kazi wako na uzalishaji wako unakuwa si mzuri kiasi kile. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo katika mada yetu ya leo ninapenda ujifunze, unatakiwa kuvifanya ili vikusaidie kupelekea kupata usingizi wenye quality nzuri kila ukilala, hata kama muda wako ni mdogo, hautoshelezi yale masaa yanayoshauriwa, lakini angalau ukilala, hata kama unalala masaa 4 5, basi ulale usingizi wenye quality nzuri, lakini pia uamke ukiwa refreshed na mwenye energy nzuri na kuimprove performance yako. Na labda niseme hata akija mtu ambaye labda anashindwa kulala, amekuja hospitalini sasa kutibiwa. Wapo wale ambao inabidi anafika mahali anakuja hospitalini kutibiwa kwa sababu sasa akili inashindwa kabisa kufanya kazi. Huwa hatuanzi tu kwa kumpa dawa, huwa tunaanza kwa kumwandalia mazingira au kumshauri jinsi ya kuandaa mazingira yake ili aweze kupata usingizi mzuri. Kwa hiyo huu ndio ushauri ambao huwa tunawapa hata wagonjwa wetu wakija hospitalini kabla ya kumpa dawa, kwa sababu tiba ya usingizi haianzi na dawa, inaanza na kutengeneza mazingira yako na kujaribu kukurudisha katika usingizi wa kawaida bila ya kutumia dawa. Wale ambao inalazimika kufika kutumia dawa tutawaandikia, lakini kabla ya kufika huko, huu ndio ushauri ambao huwa tunawapa, na ndio maana nimeona ni useme hapa ili kama unaweza uanze kufanyia kazi. Cha kwanza tunashauri sana utengeneze mazingira yako ya kulala. Like, weka nguvu kabisa katika kuyaweka mazingira yako ya kulala kuwa mazuri. Kwa hiyo hakikisha kama unaweza basi kuwa na godoro nzuri ambayo sio nyembamba sana na sio zile zilizopinda sana. Kuna magodoro mengine yamepinda sana, yanakuwa sio mazuri sana kwa ajili ya kulala. Lakini jitahidi sana uwe mahali ambapo hakuna kelele, sijui ni kelele za mziki, kelele za zozote zile, kama unaweza. Kuna mazingira mengine ni magumu kidogo, lakini kama unaweza basi jitahidi kuondoa kelele katika maeneo yako ya kulala. Jitahidi uwe na angalau feni au mahali ambapo unaweza ukapunguza joto na mahali ambapo unaweza ukapunguza harufu. Ninafahamu kuna watu ambao hivi vitu vitakuwa ni shida kidogo, kupunguza joto, kupunguza harufu kwa sababu ya mazingira, lakini kwa vyovyote vile kama unadhani kukosa usingizi au kukosa usingizi mzuri kunasababisha mood yako inakuwa sio nzuri, au unakuwa na hasira, unakuwa muoga, unatengeneza maradhi, ni muhimu sana basi ukavifuatilia hivi vitu. Kwa yule ambaye haikusumbui sana, labda unaweza ukasema hamna unachoweza kufanya, lakini kama inakusumbua ni muhimu ukaanza na hivi vitu. Kwa hiyo cha kwanza nimesema jitahidi kuandaa mazingira mazuri, lakini cha pili jitahidi kujipangia ratiba kama tulivyosema. Kila siku tunashauri sana uchague muda wa kuamka, kwa sababu tunafahamu mtu mzima unalala kati ya masaa 7 mpaka 9. Lakini hata kulala masaa 6 kama kazi zako zinakubana sio mbaya sana kwa afya, ijapo kwenye tafiti waliolala masaa chini ya masaa 7 imeonekana wamepata madhara mbeleni, lakini inapolazimu sana masaa 6 sio mbaya. Kwa hiyo masaa 7 mpaka 9 ndio ambayo yanashauriwa kwa mtu mzima. Sasa tunashauri upange muda wako wa kuamka, ufix, uwe hapo kwamba kila siku wewe unaamka muda fulani, halafu muda wako wa kuenda kulala unahesabu masaa yatakayotoshea siku hiyo. Kwa hiyo unapanga, kama umepanga utaamka saa 12 kila siku, kwa hiyo unajua kuanzia saa 3 mpaka saa 5 lazima hapo uwe umeshalala. Kwa hiyo unafanya mambo yako yote kuhakikisha haizidi saa 5 kabla hujaenda kulala. Hiyo itakusaidia sana kujipangia ratiba, lakini itasaidia kuweka ule mzunguko wa usingizi vizuri na kuifanya saa yako ya ndani kuyasoma mazingira yako kwa utulivu. Lakini pia tunashauri uupe umuhimu, yani usingizi kiwe ni kitu cha muhimu kwako.
Prioritize your sleep. Usiwe ni kitu cha kutupa mara zote. Kwa mfano, wanafunzi wengi akiwa na mitihani au hata mfanyakazi ukiwa na mambo yako mengi, mara nyingi sana unachokicompromise ni usingizi. Hauta compromise kula, hauta compromise kuongea na marafiki, kutoka, uta compromise usingizi wako. Kwa hiyo unauweka usingizi pembeni ili ufanye mambo mengine. Huwa tunashauri sana, kama unahisi tayari usingizi umeshaanza kukusumbua, uupe umuhimu zaidi kuliko vitu vingine vyote. Kwa hiyo ikibidi kucancel kukutana na marafiki, ikibidi kucancel kutoka out, ikibidi kucancel labda masomo fulani fulani ili upate muda wa kupumzika, basi fanya hivyo ili uwe umeupa usingizi ule umuhimu wake. Lakini kitu kingine ambacho labda ningependa kushauri ni kwamba jijengee tabia ya kuwa na vitu vinavyokuandaa kuenda kulala. Sasa unapokuwa na ratiba fulani ambayo ni maandalizi ya wewe kwenda kulala, kama hivyo labda kubrush, kufanya ni kupiga mswaki, kukoga usiku, kuvaa nguo yako ya kulala, kuzima taa za nyumba nzima, kufunga milango. Kama nilivyosema, saa yako ya ndani inayasoma mazingira yako, halafu inakuwa inakuandaa wewe kuendana na mazingira yako. Kwa unapoanza vile vitu, tayari mwili wako unajua sasa ni muda wa kupumzika. Unaanza kuachia mambo mengine yote ili uweze kujiandaa kuenda kwenye kupumzika. Kwa hiyo tunashauri ukakuwa na hiyo ratiba ya kwako kama maandalizi ya kuenda kupumzika. Kuna wengine huwa wanakuwa na mazoezi ya labda meditation kabla ya kuenda kulala. Kuna wengine huwa wanafanya yoga usiku ile kabla ya kuenda kulala, ameshajiandaa kila kitu, basi anafanya relaxation yoga, anaenda kulala. Kuna wengine huwa wanaweka miziki ya lullaby, ile nyimbo ambazo zitampelekea za utulivu kidogo, zitampelekea yeye kulala. Kuna wengine huwa akishamaliza kila kitu, basi atachukua kitabu chake, labda atakuwa anasoma taratibu, labda nusu saa kabla ya kuenda kulala kama maandalizi. Ni muhimu sana ukajiwekea hivi vitu, hasa kama ni mtu ambaye unapata shida kupata usingizi, ili mwili wako uvizoee, na tunashauri uvifanye kila siku, uendelee kuvirudia rudia. Mwili wako ukiisha kuvizoea, utakuwa unakuandaa kila mara unapoanza kufanya hicho kitu, tayari akili yako inajiandaa kuenda kupumzika, na ile inasaidia sana katika kukuandaa wewe kupata usingizi, lakini pia katika kukuandaa wewe kuwa na usingizi wenye quality nzuri. Kitu kingine ambacho kinatuponza wengi hasa katika jamii zetu za sasa hivi ni pamoja na simu na kompyuta. Simu na kompyuta mara nyingi sana kwanza ule mwanga wake tayari unaenda unaingiliana na hormone mwilini kwako ambayo inatakiwa kusaidia wewe kulala. Kwa hiyo ukiwa unatumia simu wakati unaenda kulala, sasa simu yako iko on, mara message imeingia, imetoka, umezima, umewasha, umetuma message, umepiga simu, sijui umefanya nini, umeangalia WhatsApp, Instagram, vile vitu vinaenda kuingiliana na usingizi wako na ratiba yako ya usingizi. Au kama kwenye kompyuta huko unafanya kazi na hivi na vile, vinaingiliana na ratiba yako ya usingizi. Kwa haviuruhusu ubongo wako kutulia, kupumzika ili uweze kujiandaa kulala. Kwa hiyo tunashauri muda wa kulala, kaa mbali na vifaa vyako vya umeme, kama hiyo simu, electronics tunaziita, kama ni simu, kama ni kompyuta, kama ni tablet, chochote kiweke mbali, au ikibidi basi uzime kwa muda fulani ili uweze kupata usingizi wenye utulivu. Lakini kitu kingine ambacho tunashauri, ukawa umeshakaa kitandani, umeshajiandaa vizuri, umeenda kulala, lakini umekaa kitandani zaidi ya nusu saa, usingizi bado hauji. Hatushauri uendelee haishauriwi tuseme, uendelee kugeuka geuka, unageuka pale pale kitandani mpaka usingizi uje. Hapana, hapana. Tunashauri unyanyuke, utoke, ukae mahali ambapo labda kwenye kiti, kwenye couch au nini, utafute usingizi upya, ili mwili wako ujifunze kwamba kitandani ni mahali ambapo ukiwepo unatakiwa kulala, sio mahali ambapo ukiwepo unatakiwa kuanza na mahangaiko mengine. Yaani mwili wako unatakiwa ukisome kitanda kama mahali ambapo akili na ubongo na mwili vinatakiwa kutulia. Kwa hiyo wakati wote uko kitandani ni wakati wa utulivu na ni wakati wa kulala.
Na hii pia inashauriwa hata ukishtuka usiku, labda ulikuwa umelala ukapata sijui ndoto ya ajabu ajabu, ukashtuka usiku ukashindwa kurudi kulala, inashauriwa utoke kitandani, nenda kakae mahali pengine nje ya kitanda, ukae kwa utulivu, ufanye kitu kingine cha utulivu mpaka ule usingizi utakaporudi, ndio urudi tena kitandani. Lakini kitu kingine pia tunashauri sana uwe na ratiba ya mazoezi. Mazoezi yanaufanya mwili wako kuchoka, lakini pia yanakuwezesha wakati unapoenda kulala unakuwa na utulivu na unapata usingizi wa kutosha, usingizi wenye utulivu. Lakini pia tunashauri unapofanya haya mabadiliko usikurupuke. Unafanya kila kitu mara moja. Nenda tu taratibu na ujitahidi kila siku uwe unaongeza jambo au unafanya kitu cha ziada katika kujaribu kuboresha usingizi wako. Lakini unapoona shida inaongezeka zaidi, basi tunashauri ufike umuone mtaalamu kwa ajili ya matibabu. Usijitibie mwenyewe. Watu wengi sana huwa anaona misilali vizuri, anaenda ananunua tu dawa hapo dukani, na akifika, sisi Tanzania hatuna restrictions sana kwenye kununua dawa. Akifika kwenye pharmacy, mwenye pharmacy anamwambia, unashindwa kulala, chukua dawa hii kameze. Anameza dawa hii, anameza dawa hii, mwisho wa siku zile dawa zinampa shida, wakati alikuwa anatakiwa afanye jambo lingine ili aweze kupata usingizi vizuri. Wakati mwingine labda kuna jambo la kisaikolojia ambalo linakusumbua, unahitaji utaalamu na ushauri wa kitaalam ili uweze kulirekebisha, au wakati mwingine ni ugonjwa katika mwili wako mwingine ambao unatakiwa kutibiwa ili usingizi wako uweze kurudi. Sasa unapokuwa unaenda kujitibu tu mwenyewe, saa nyingine labda unajiumiza. Kwa jaribu kufanya haya niliyokuambia, andaa mazingira, fanya mazoezi, jaribu kujitengenezea ratiba ya kulala na kuamka, jaribu kuupa umuhimu usingizi wako. Unaona inashindikana kabisa, basi tunakushauri uje hospitalini kwa ajili ya ushauri zaidi au kwa ajili ya matibabu. Sasa kama utakuwa na maswali mengine, unaweza ukaandika kwenye comment zetu hapa chini. Tutaweza kukusaidia kwa kadri tunavyoweza. Lakini kama utashindwa, basi nitaweka namba ya simu au link ambapo sisi tunatoa ushauri. FEYpassion, mimi ni daktari bingwa wa tiba maradhi ya ndani. Najua watu wengi wanapata shida ya hiyo, sio tiba ya kienyeji, hapana, ni daktari kabisa, daktari bingwa. Kwa hiyo huwa ninatoa pia ushauri kwenye mambo mengine. Sasa kama unapata shida sana, unaweza ukaja katika kliniki zetu kwa ajili ya ushauri wa ziada. Lakini kama ukapata majibu kwa kupitia platform zetu pia ni sawa, tunaweza tukakupatia tu ushauri kwa vyovyote. Lakini ukishindwa kufika kwetu, basi angalau muone mtaalamu yeyote katika eneo lako. Kama umekwama, umejaribu hizi njia zote tulizoziongea, lakini bado wewe usingizi kwako ni tatizo, basi jaribu kumuona mtaalamu wa afya. Ninashukuru sana na ninaamini utakuwa umejifunza kitu. Basi nikutakie siku njema. Asanteni.